Na wewe swali ni lile lile, unatathmini vipi tulikotoka, tulipo na tunakoelekea?
Ninashukuru sana kwa kupata nafasi, na nianze na kushukuru na kumpongeza Mzee Warioba. Kwa kweli amesema mambo mengi na ametutafakarisha sana. Sasa mimi sitaki kufanya uchambuzi kwa sababu uchambuzi umekwisha fanywa na wataalamu. Mimi nataka kupendekeza way forward. Nchi hii ina wataalamu wengi sana, na nchi hii imeshatengeneza tume nyingi sana kwa ajili ya kuishauri serikali. Sasa mimi ninachopendekeza, ziko tume mbili ambazo zinaweza zikatutoa hapa tulipo. Kwa maana tumeshakubaliana kwamba tulipofikia sio pazuri. Sasa lazima tujadiliane tutoke vipi. Tume ya kwanza ni tume ya marehemu Jaji Mkuu mstaafu Francis Nyalali. Twende tukatizame mapendekezo yaliyotolewa na tume ile, na yako mengi. Mzee Nyalali alipendekeza marekebisho ya katiba na akaainisha vifungu ambavyo vitatusaidia. Sisi hatukutaka, na niseme hatukutaka kwa sababu wale waliokuwa madarakani walikuwa na hofu. Ndio maana Mzee Nyerere alishauri, pamoja na kwamba waliokuwa wanataka vyama vingi walikuwa 20%, na wale ambao walikuwa hawataki walikuwa 80%, tuwasikilize hawa wachache. Kwa hiyo kinachoendelea, inawezekana wale waliokuwa wengi bado katika mioyo yao hawataki hii demokrasia ya vyama vingi, lakini wakiendelea hivyo ni kwa hasara ya nchi hii. Nilikuwa nawaambia watu fulani jana, hebu tujiangalie sisi tuliofikia miaka 60 kuendelea. Baada ya miaka 20, 25 ijayo tutakuwepo? Kwa nini hatutaki kutengeneza utaratibu ambao watoto wetu na wajukuu zetu wataikuta nchi ikiwa salama? Kwa nini? Tume nyingine ni tume ya Mzee Warioba. Yaani bahati mbaya sana yeye mwenyewe hajaizungumza, lakini mimi nimepata bahati ya kusoma ripoti zake, na wakati ule nilikuwa bungeni, nimepata bahati ya kusoma hata ile katiba pendekezwa. Kwa nini yale maoni na mawazo ya tume ile iliyogharamiwa na serikali yasifuatwe? Kwa nini? Sasa ni lazima viongozi tujiulize, tunao utashi wa kisiasa katika mambo haya? Na wataalamu wetu wanachambua, wanafanya uchambuzi, vijana wetu waliopita hapa chuo kikuu wanafanya uchambuzi. Lakini mimi nawashauri sana, hebu pitieni katika hizo taarifa mchambue. Na kama mzee anavyosema na katiba inavyosema, mamlaka yanatoka kwa wananchi. Yeye anajua alivyozunguka nchi hii kuwahoji wananchi, na wananchi walisema nini. Kwa hiyo ukitaka kuyajua mawazo na maoni ya wananchi, nenda kwenye katiba pendekezo au nenda kwenye yale maoni na mapendekezo ya tume ya Warioba. Wala hatuna sababu ya kukaa tunabishana muda mrefu sana. La mwisho katika mapendekezo, na hili nalitoa kiimani kabisa.
Ndio.
Mimi ni Mkatoliki, naweza nikasema ni katika Wakatoliki gogo kabisa. Nimefundishwa kuna dhambi by omission, kwa kutotimiza wajibu. Sasa Chadema walizungumza, kilichozungumzwa na mwenyekiti Free yuko hapa, alisema kwa muda fulani serikali isipoeleza walipo vijana wetu Soka na wenzake, tutaandamana. Hawakutangaza maandamano ya moja kwa moja kwamba tutaandamana siku fulani. Kuna Kuna sharti fulani liliwekwa kwamba tunataka Soka aachiwe, asipoachiwa tutaandamana. Sasa wenzetu polisi wamekataza maandamano, lakini polisi wameingia kwenye jambo ambalo Chadema ililirusha kwa serikali. Sasa swala ni hili, ile hoja ya Aliko Soka na wenzake imejibiwa. Ina maana ikijibiwa leo kuna maandamano? Hakuna. Hakuna maandamano. Kuna maelezo yote yaliyotolewa? Hakuna. Ina maana maelezo yakitolewa hakuna maandamano.
Asante sana.
Ni kwa nini? Ngoja nimalize hili tafadhali. Ni kwa nini badala ya kuadresi ile issue ambayo Chadema ndio wameishikilia, tuhangaike kuadresi maandamano na kuandaa watu katika hofu ya kuumizwa? Nimesema ni la kidini kwa sababu kama hamtaki kulisema, ikitokea Mtanzania yote akaumia, akauawa, hayo mauaji hata wewe ambao hujasema unahusika.
Shukrani.
Kwa hiyo mimi naiomba serikali, msemaji wa serikali address jambo hili. Kama hawanaye Soka waseme hatunaye.
Shukrani sana.
Kama hawanaye mtu mwingine yoyote ambaye waseme hatunaye, na waitikie wito wa mzee Warioba. Meza ya mazungumzo ifanyike ili serikali iwaambie Chadema, jamani, mmesema kwamba tuwatoe hawa, hatunao, ili wakubaliane, kwa sababu hawapo pamoja nao, maandamano yasitishwe badala ya kukaa tunaangalia na kusababisha mauaji ya kutisha katika nchi hii. Asante.
Mheshimiwa Selasini, nakushukuru sana. Naiomba hiyo mic. Naiomba tu. Mijadala mingine ni ngumu kuikatisha. Ngumu kabisa kabisa. Kwa sababu ni mjadala unaokuta mtu anazungumza sio kwa kuigiza, anazungumza toka rohoni. Kwa hivyo mtaniwia radhi, napambana na muda kwa kuwa saa 7:15 ilikuwa twende kula chakula, lakini naomba waandaaji wameshaomba kidogo tuongeze kidogo tu ili tukamilishe jopo hili. Mheshimiwa Kingu, wewe kidogo nikupatie na swali la kukuongoza. Uko bungeni kule sasa hivi. Sasa demokrasia inalindwa na sheria. Sasa inaonekana sheria zinazotungwa ndio hivyo tena, zinaleta mazuri alafu zinafinya tena. Vipi huko sheria, bunge kama chombo cha utungaji wa sheria, unadhani linaweza kuchangia vipi? Maana tunaangalia mbele, hatuangalii huko nyuma. Linaweza kuchangia vipi kuweza kuhakikisha mnaielekeza serikali ilete miswada ya yale ambayo mnadhani tunatakiwa tuelekee, ikiwemo sheria mama yenyewe? Hilo vipi, Mheshimiwa Kingu?
Kwanza kabisa kaka yangu Kibamba, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Mimi kimsingi kabisa kwanza niungane kabisa na audience kuwashukuru sana hawa watu wa TCD. Kwa kweli nimeisoma hii ripoti toka juzi, nikiri kwamba analysis walioifanya katika mustakabali mzima wa mambo ya kidemokrasia katika taifa letu kwa kiwango kikubwa wamejaribu kureflect reality iliyopo katika jamii yetu ya Tanzania. Hilo la nafasi kama bunge, kaka yangu Kibamba, wewe ni shuhuda. It's of recently bunge tumeletewa miswada na tumetunga sheria ambazo zingine kaka yangu Tundu Lissu amejaribu kuzieleza hapa, lakini nimsahihishe kidogo, hasa alipozungumzia swala la kwamba wagombea watapita tu, hakuna article yoyote kwenye mswada tuliopitisha bungeni ambao unatoa rumu yoyote kwa mgombea kupita bila kupingwa, isipokuwa inawezekana kwenye jimbo la Singida Magharibi kama atajitokeza mtu, hatajitokeza mtu yoyote kuchukua fomu, hakuna namna utakwenda kuwashika watu waambie njooni mchukue fomu. Mazingira yanayozungumziwa na sheria hii ni kuzuia mianya yoyote ya kutengeneza mazingira ya kuwaengua watu wanapokuwa wamechukua fomu kwa matakwa ya mtu binafsi kinyume na sheria. Kwa hiyo nilikuwa namsahihisha kaka yangu, hiyo article haipo katika sheria tuliyoipitisha. La pili, nilikuwa nataka nimchallenge kaka yangu Tundu Lissu pia, kuna kitu amekiongea. Uzuri huyu ni senior kaka yangu, ninampenda na ninajua yeye ananipenda. Kuna mahali pia amemisquote hii report. Ripoti hii imesema Tanzania has recorded a growth in media freedom in the last 2 years. However, this growth still low compared to the period before 2016. Sio kulinganisha comparison ya kipindi cha utawala wa awamu ya 5 na miaka miwili ya kipindi cha uongozi wa Rais Samia. This is the report. Kwa hiyo hilo pia kakangu kidogo nafikiri alikuwa ameteleza. Nirudi kwenye hoja. Nimshukuru sana Jaji Warioba. Baba, wewe ni encyclopedia ya nchi. Nimefuatilia kwa umakini mkubwa sana namna umejenga hoja. From the bottom of my heart. Mzee Warioba, wewe ni hazina kwa taifa letu. Waheshimiwa wanamdahalo, nataka niwakumbushe swala la demokrasia tusilichukulie tu kuanza kukaunti mambo ya demokrasia baada ya nchi kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Ukisoma rekodi ya taifa letu, practice ya demokrasia, misingi ya demokrasia, kama alivyosema baba yangu Mzee Warioba, imekuwa ikiendeshwa toka kipindi cha mfumo wa chama kimoja. Na nataka niwakumbushe, ninajua tunazo challenge nyingi sana kulingana na mabadiliko ya dunia, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ongezeko la criminality duniani na mambo yanayohusiana na mifumo mizima ya kisiasa, hasa linapokuja swala la disinformation katika siasa. Mzee Warioba amesema nyakati zote tumepita kuanzia awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, tumekutana na magumu mengi, kama taifa tumevuka tukiwa wamoja. Tumekuja kipindi cha Mzee Mwinyi, tumekutana na magumu kama taifa, tumevuka tukiwa wamoja. Hali kadhalika kipindi hiki panapojitokeza changamoto, hii ndiyo demokrasia. We sit together and dialogue, tunatafuta solution ya kuliponya taifa letu. Na nataka niwakumbushe jambo moja dogo sana. Kulingana na takwimu zilizopo duniani, global statistics, sina maana kwamba kuna mwana CCM ama asiye mwana CCM anaweza akafurahia jambo la mtu fulani kuumizwa. Kumuumiza mtu kwa mazingira ya kuteka, kumuumiza mtu kwa mazingira ya kumstabo, kumuua. Lakini nataka niwaambieni, tulipomaliza vita vya kwanza vya dunia, kuna kitu kiliimeji, wanafalsafa walikiita lost generation. Ukisoma historia ya baada ya vita vya kwanza vya dunia, lost generation ni falsafa iliyokuwa ikieleza namna gani watu walipitia magumu kutokana na stress na crisis baada ya First World War na Second World War, lost generation. Sasa nataka niwakumbushe wana dialogue hapa. As we are speaking today, kama taifa na dunia, lost generation tuliyoiona kipindi cha post First and Second World War ipo kwa sababu dunia inapita katika changamoto nyingi. Mmeshuhudia Israel juzi pale wametekwa watu mchana kweupe na kuuawa zaidi ya watu 1000. I have statistics. United Kingdom, Great London peke yake wamekuwa stabbed watu 109 tena with guns. Marekani wamekuwa stabbed watu with guns 60%, watu 48,000 killing with guns. I'm not justifying kwamba ni halali watu kutekwa na kuuawa, ila nataka niwaambie tunapopata changamoto za namna hii kama taifa, let's sit together. Tukianza kunyosheana vidole, if we start pointing fingers, it is government, it is Chadema. Haya mambo ameyazungumza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ninampongeza sana kaka yangu Nchimbi. Alijaribu kuonyesha, nimemwangalia Mbowe anasema sioni taswira ya kuteka.
Tunapopata changamoto hizi, Marekani juzi Donald Trump amekosokoswa na assassination and he is a contestant kwenye urais hadharani mchana kweupe. Criminality duniani imeongezeka. Uganda, watu ambao wamekuwa stabbed ndani ya kipindi cha mwaka mmoja 4960 Uganda. German, watu ambao wamekuwa stabbed na kuuawa with guns zaidi ya watu 214.
Kwa
Soma statistics za dunia. Ninachotaka
sawa. Ndio. Asante.
kuconclude, kama taifa na ninyi mkiwa kama wazee wetu na viongozi wetu, taifa linapopita kwenye misukosuko, njooni tuitane chini tuambiane, serikali mnakosea hapa, vyama mnakosea hapa, tunataka tujenge future ya taifa letu tukiwa wamoja, tusiligawe taifa vipande vipande.
Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Naomba mic. Naomba mic, asante. Sasa swali moja unajiuliza kutokana na mazungumzo yanayo hata juhudi, hebu tizameni juhudi kwanza, ametupendelea mgeni rasmi kutunong'oneza juhudi ambazo binafsi wazee wamekuwa wakifanya, si mnakumbuka? Lakini kitaifa tunafanyaje? Tuna channels gani? Na huko nyuma ilikuwaje? Mzee Momose, huko nyuma mlikuwa mnafanyaje? Maana wewe katika TCD ndio ulituongoza sana wakati wa mchakato wa katiba mpaka tunafikia kukutana na kwenda kumuona rais mkiwa vyama vyote. Hebu tupe busara yako.
Kwanza nianze kwa kulaumu wewe kuniweka mimi mtu wa mwisho. Sasa maskini niseme nini mbele ya watu wote wazuri ambao wameweza kuzungumza?
Naomba radhi. Naomba radhi.
Sasa labda nianze na kitu kimoja ambacho ni wazi kabisa, kama kujiandaa au kutojiandaa kwa mzee Warioba ndio kunatoa matirio kama hii, basi katika mikutano mbalimbali usiwe unajiandaa.
Jamani, tumpigie makofi mzee wetu.
Hilo ndio niseme la kwanza. La pili nataka kusema kuna vitu ambavyo vinatuunganisha pamoja. Kitu kimoja, wote ni Watanzania na tunamiliki nchi hii sisi wote. It is our country. Na nataka kuwaeleza mzee, ndugu yangu profesa hapa alizungumza kwamba tulizalisha wakimbizi 2000. Hakuna mahali pa kukimbilia. Kila mahali nikiangalia kuna matatizo. Afadhali tukae sisi wenyewe hapa tuyazungumze hayo matatizo yetu, kwa sababu hatuna mahali pengine, ni hapa hapa Tanzania. Tanzania ni yetu wote. Hii inanipeleka kwenye pointi nyingine. Tumezoea sana, na hii ni mazoea ambayo tumeanza kuyaweka katika nchi hii, kugawanya watu, wazee, vijana, wanawake, lakini tunasahau na sisi wazee tumo. Mbona mtuzungumzii? Katika bunge la United Kingdom kuna baraza la wazee, the Lords, na ukiwaona wengine kama wanaupara kama mimi wanaweka nywele nyeupe ili kweli waonekane Ni wazee. Na kweli chochote kinachopita kwenye lower
House.
house lazima kithibitiwe na wazee. Wewe umeniuliza, je, what are the avenues, ni platform gani ambazo zilizopo kwa ajili ya mazungumzo? Mnapogawanya nchi, hebu tuweze kufikiria labda kuna haja ya kuwa na higher house ya wazee. Mojawapo ya qualification sio kwa miaka 18. Mojawapo ya qualification umeishi na umeishi vipi, ndio uende huko. Kama wewe uko less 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 kabisa chini ya kiwango cha mzee Warioba, kule mlango haufunguliwi. Ni lazima uwe umeishi. Ndio mama nyingine vijana wananichukia. Waambia mzee, nyinyi mnatuzuia kwa wabunge, kwa nani, kwa kitu gani? Rafiki yangu, wewe hata nyumba hujajenga, mke mwenyewe ndio unabembeleza, watoto huna, eti mimi mbunge unanizungumzia nini? What do you know about katoto kanalia na lazima ukapeleka hospitali na hela una? What do you know juu ya mama analia hatujapata chakula cha kutosha? Kwa hiyo vijana msiwe na haraka sana, ishi kwanza, ishi ili unapokuja naenda kukurepresent kweli, yes, unafaa, kwa sababu umeishi. Sasa huna rekodi ya kuishi.
Mpe nyingine. Mzee Cheyo, nitakuongezea dakika moja kwa sababu kwanza mic inakusumbua. Labda vijana ndo wanahujumu.
Mimi najua vijana hawajanihujumu kwa sababu vijana nazungumza kama mzee na watengenezea mazingira hawa. Mimi nimeona vijana ambao tumekuwa nao bungeni, ukiondolewa ubunge nani atakuajiri? Unaenda barabarani, kwa sababu kila mmoja anakuangalia wa mheshimiwa, hakupi kazi. Na vijana wako wengi wametumbukia katika mambo hayo. Na mimi niwaambie kwamba hakuna kitu ambacho ni addictive. Natafuta jina la Kiswahili na nishinda. Addictive kama siasa. Kama una shilingi 10 utazitumia zaidi kwa siasa kuliko kuzitumia 10 kulisha watoto wako. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo lazima ujiandae kisaikolojia, si wapingi, mjiandae kisaikolojia. Sasa narudi kwenye mada, dakika moja tu.
Naam. Asante.
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Tuna tatizo nchini sasa hivi, na tatizo hili tumerudi nyuma kidemokrasia. Tulipoanza TCD ilikuwa ni wakati mgumu, hatuwezi hata kuzikana. Tukasema njia ni moja, tutengeneze platform ya kuzungumza, na ndio chanzo ya kuwa na TCD. Na nashukuru rafiki zetu NMD, yes, wa Uholanzi walitusaidia, na mzee wangu hapa tulikuwa pamoja Uholanzi, tukazungumza hili jambo. Ni kwa sababu tulikuwa katika hali mbaya ya kutoelewana. Sasa hivi tumepata tatizo. Wavunja katiba, Nyinyi wenyewe umesema mojawapo ya issues cha maana kabisa katika katiba ni uhai. Anayekuondolea uhai wako anavunja katiba. Anayekuondolea uhai wako ni mhalifu. Sasa tumepata tatizo. Wahalifu hawa wametutengenezea mazingira ya kufarakana. Mazingira hayo unaweza ukayaona kiwazi kabisa, na mazingira hayo ni ya kuonyeshana mikono, wewe muuaji, wewe kitu gani? Ombi langu, ninawaomba Watanzania, amani yetu na umoja wetu, tusiwaruhusu hawa wahalifu kutuharibia amani na umoja wetu. Na njia yenyewe tushikamane kwa mazungumzo, tujilinde. Hakuna njia nyingine. Hii mambo ya kwamba serikali imeua watu, wanaanza kuimba nyimbo za ajabu ambazo sasa hata kuzirudia, hazitufikisha mahali popote. Wala nguvu ya umma ya maandamano haitatufikisha mahali popote. Mzee wangu, ndugu yangu ambaye tulikuwa kugombea urais pamoja 95, ametuambia tulifanya maandamano tukapigwa, tulifanya maandamano tukawa wakimbizi. Sasa ukimwona mwenzako ananyolewa bila sabuni, na wewe ujiandae. Sisemi watu wasidai haki, lakini kuna njia mbalimbali ya kudai haki. Naambiwa hapa ukimtoa sijui fulani umemfungulia, basi haya mambo yataisha. Kwa nini tuseme condition yetu ya kutokuwa na maandamano ni meza ya mazungumzo, na ndio msingi wa TCD. Kama kuna haja ya kuinvest katika peace, invest katika mazungumzo.
Katika mazungumzo.
Na platform hizo, kujibu swali lako, zipo. Mojawapo ya hizo platform ni TCD. Come together, let's talk.
Asante sana. Nashukuru sana mzee.
Bado moja tuseme. Platform nyingine, najibu swali lako,
Naam.
ni vyama vya siasa. Tuna baraza. Sit down. Ningependa na nimwambia msajili, tuite sisi tuliposikia vilio hivi vyote, tuite wenye viti wote, tukae siku nzima tuambiane, where have we gone wrong, tatizo ni nini, ili kuhakikisha wahalifu hawa kutuua na kututeka hawapo tena. Nimwambia, lakini kikao hicho natumaini kitakuwepo karibuni, basi wote tuende. Lakini kabla